Naye rafiki yangu sana
Mara ya mwisho mmeonana mwaka gani?
Sijui tunamaliza chuo.
Mara ya mwisho
Tunamaliza chuo Tunamaliza chuo miaka zamani sana.
Yeah.
Mimi mara ya mwisho tumeonana mwezi wa 6, Ilikuwa wa 6 au 7.
Nafikiri mwezi wa 7.
Ilikuwa mwezi wa 7.
Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu tufanye kazi sasa.
Nashukuru.
Habari ya Magufuli.
Nzuri kabisa.
Mabadiliko ni makubwa sana kwa siku 2 3 4 5 zilizopita.
Ndio.
Jana nilipita pale nikakutana na foleni moja kali, nikamwambia watu ndio faida au gharama za maendeleo. Wakati mwingine inabidi ukubali. Ni kweli hali ilikuwa tofauti sana kabla ya magari kulazimishwa kurejea pale yote.
Ni kweli.
Yaani hali ya stendi ya ufanyaji kazi wake ilikuwaje?
Ndio. Kabla magari hayajarudi hali ilikuwa sio nzuri kwa sababu ni ukweli kwamba mabasi yalikuwa yamepungua. Mabasi mengi yalikuwa yameshajitafutia stendi zao nje ya kituo. Kwa hiyo hiyo sababu ikasababisha kuwe na uhaba wa mabasi pale ndani. Ya, hali ilikuwa sio nzuri.
Na tunaposema ilikuwa amejitafutia stendi, ilikuwaje wakaachana na stendi ya Magufuli wakaenda kutafuta stendi ya sehemu nyingine?
Okay.
Waliamka tu na kuanzisha huko stendi nyingine, ama ilikuwaje mpaka mkaja kushuhudia idadi ile ambayo ilikuwa inaingia magari ikawa ndogo kuliko ambayo ilikuwa inashuhudiwa kipindi hicho?
Okay, sababu kubwa, unajua biashara ni ushindani. Kwa hiyo wao walichukulia kwamba wanafuata wateja kwenye maeneo ambayo walikuwa wameweka yadi zao. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya msingi ambayo imefanya watafute maeneo yao nje ya stendi.
Maeneo yao
Kwa hiyo ni masuala tu ya ushindani wa biashara.
waliamua, haikuwa ni utaratibu ambao umeruhusiwa na bwana stendi.
Haikuwa ni utaratibu. Hapana, serikali imejenga kituo cha Magufuli kwa ajili ya matumizi ya mabasi yanayoenda mikoani na sio vinginevyo.
Wakati ili sakata linaanza, kaimu meneja, tuliambiwa kwamba kuna watu ambao walikuwa kwa mfano kama wale walikuwa wametoka, walikuwa wameanzisha hizi stendi za kwao, walikuwa na vibali.
Ndio. Ndio.
Vibali vilikuwa vinatolewa na nani?
Okay. Kabla ya mabasi kurudi,
Kwamba leo hii mimi nakwenda kwamba mimi leo hii labda kampuni ya Mengele inakwenda kujenga junction Manzese, kwamba gari zangu zitakuwa zinatoka pale zitakwenda kushusha watu wanaoenda kushuka na shuka Manzese.
Manzese.
Hii kwa
hivyo vibali wanavyovisemea ni vibali vya kukatia tiketi, lakini sio vibali vya kupakilia na kushusha abiria.
Vya kupakia.
Kwa hiyo wao walikuwa hawana ufafanuzi mzuri.
Umeona sasa mambo hayo.
Kwa hiyo waelewe tu kama wana vibali, hivyo vibali ni kwa ajili ya kukatia tiketi katika ofisi zao walizojenga.
Tiketi.
Na hata sasa hivi hawajakatazwa kutumia hizo ofisi zao.
Walizojenga. Na jana nilipita nimeona wana mizigo iko pale, watu wanatoka wanaenda.
Pale Magufuli ni kituo cha kushusha abiria na kupakia abiria.
Na kupakia abiria.
Kwa hiyo utaratibu wa basi linatakiwa liingie pale masaa mawili kabla ya kusafiri.
Ndio.
Linapakia pale abiria wake afu linasafiri. Linapokuja linashusha abiria, linaruhusiwa kutoka kwenda kwenye yadi yake. Kwa hiyo wamiliki wote wa mabasi wanatakiwa wawe na yadi kwa ajili ya kupaki mabasi yao kwa ajili labda ya kufanya service, lakini na safari ukaanzie Magufuli na ukamalizie Magufuli.
Ila safari ukaanzie Magufuli na ukamalizie pale. Turudi sasa kwenye
Kwa wale waliokuwa wanachanganya swala la vibali, sio kibali cha maana cha kwenda kupakilia abiria nje ya stendi.
kupakia abiria kule kapaki
Ndio.
Ilikuwa ni kibali cha kama service na nini Magufuli.
gari yako, lakini kuanza safari abiria wakakusubiri Magufuli. Tukae hapa kwenye hili ambalo linaendelea sasa.
Sahihi kabisa.
Tayari wamesharudi.
Ndio.
Jana miaka mitaa ya Goba hii. Sasa hivi tunafanya kazi ya kuhesabu magari ambayo hatukuwahi kuyaona.
Sasa hivi mnayaona.
Nasikia kumbe hili ni lipo mjini hapa. Sababu yanapita njia hii.
Sasa mara ya kwanza ilikuwa yafanyi hivyo.
Ulikuwa uyaoni.
Mlikuwa hamyaoni.
Ulikuwa uyaoni. Pita pia stendi pale ndani, idadi ni ya watu ni wengi.
Safi sana. Ndio.
Mmejiandaje sasa kuamudu watu, kwa sababu tayari idadi lazima itaongezeka tu. Watu ni wengi sana.
Ni sawa. Ya, tumejipanga vizuri kutoa huduma. Sisi halmashauri ya manispaa ya Ubungo tumepewa dhamana ya kusimamia kile kituo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kutoa huduma mbalimbali. Na kuna hoja ambazo tumeziona kwenye mitandao ambazo hazina mashiko kiuhalisia. Kwa mfano mtu anasema stendi nzima ina vyoo vitatu.
Na nimeiona hiyo nikashtuka, sema jamani.
Hicho kitu sio kweli kabisa.
Tunataka tuwaulize pia kwamba malalamiko mbali tu na vyoo kuwa vitatu kama ambavyo inasemekana.
Yo.
Ndio.
Utatujibia pia hilo kwamba kiuhalisia ni kweli vyoo viko vitatu.
Sawa.
Stendi nzima ile na vyoo vitatu. Na hivyo vyoo vitatu ni kwamba choo cha kwanza hiki, choo cha pili kile, ama choo cha tatu hiki, au imekuwaje?
Bora ingekuwa choo basi, yeye kasema
Matundu.
Matundu matatu.
matundu.
Okay, matundu matatu.
Hiyo.
Ya matundu matatu.
Tueleze hili la kuwa na matundu matatu kama ambavyo hoja imeibuka mitandaoni, lakini pia utatueleza kuhusiana na masuala ya usafi katika vyoo hivyo.
Okay, sawa. Pale vyoo vipo vya kutosha kwa uhitaji wa sasa hivi tunavyoona, kwa sababu kituo kilivyojengwa kimejengwa kituo cha kisasa tena chenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo kiuhalisia, katika tu hali ya kawaida, chuo cha stendi ya kimataifa haiwezi ikawa na matundu matatu.
Matatu.
Hata ukiambiwa huo uongo, unajua tu kabisa hiki kitu ni uongo. Katika hali tu ya kawaida.
Hiyo haifikiriki.
Hiyo kitu haifikiriki. Kwa hiyo sisi pale tuna vyoo sio matundu, vyoo 18 vya kisasa ambavyo viko vizuri kabisa, na ndani ya hivyo vyoo 18 vina matundu.
Vyoo 18.
Sasa nakuja kwenye issue ya matundu. Matundu 140
Kila kwa vyoo vyote.
kwa vyoo vyote.
Ndio.
Na kwenye hivyo vyoo viko vyoo vya upande wa kike na upande wa kiume. Tumezingatia jinsia, hatujawachanganya watu. Na katika vyoo vya upande wa kiume kuna zile urino zile ambazo mtu anajisaidia haja ndogo. Zipo za kutosha, ziko 82. Kwa hiyo utaona ukijumlisha hizo urino pamoja na mashimo ya choo 140 unapata 222. Kwa hiyo idadi hiyo kwa sasa kwa matumizi ya stendi ni idadi tu nzuri ambayo inatosha. Lakini pia sisi manispaa ya Ubungo tuko kwa ajili ya kutoa huduma na hatuko kwa ajili ya kubishana na wananchi. Kama tutaona kwamba kuna uhitaji wa kuongeza hivyo vyoo, tutalipokea hilo swala na tutaenda kulifanyia kazi ili kutoa huduma stahiki kwa wananchi wetu.
Itafanyika. Lakini kwa sasa bado mnaona ina mudu
Kwa sasa tunamudu, kwa sababu ingekuwa mabasi yote
kwa pamoja.
yanakuja kwa pamoja, inawezekana kweli huo uhaba ukaonekana tukazidiwa, lakini ratiba ya mabasi inaeleweka.
Na kazidiwa.
Kila basi lina ratiba yake, kwa sababu sasa hivi kuna ruhusa ya mabasi kusafiri masaa 24. Kwa hiyo ile inatupa fursa ya wateja kuja kidogo kidogo, asubuhi hadi jioni. Kwa hiyo hiyo inasababisha vyoo vyetu vionekane vinatosha kutokana na wateja kupeana nafasi. Kuna wanaosafiri asubuhi, kuna wanaokuja mchana, kuna wanaokuja jioni, kuna wa usiku. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Lakini pamoja na hayo, kuna maeneo ambayo bado yanaendelea na ujenzi. Yale maeneo yana vyoo pia. Kwa hiyo yatakapokamilika idadi ya vyoo pia itaongezeka. Kwa hiyo tutoe shaka tu kwa wananchi kwamba wawe na subra, mambo ni mazuri na tumejipanga vizuri. Mkuu wetu wa wilaya yuko vizuri, mkurugenzi yuko vizuri na yuko tayari kupokea ushauri wa wananchi.
Okay.
Yes.
Mnadhani sasa hivi huduma zile ambazo zilikuwa zinatolewa kabla ya watu kuja kujianzishia stendi zao nje na sasa hivi kurudi, huduma zinaongezeka zote kwa pamoja ama kutakuwa kuna upungufu?
Huduma
Kuanzia ukatishaji wa tiketi, namna ambavyo changamoto zilikuwepo zile ambazo labda zilielezwa kwa nini wao waliamua kutoka.
kama nilivyosema mwanzo, changamoto yani sema watakuwa wanajitengenezea. Kuna watu ambao hawana nia njema na ile stendi, labda nianzie hapo. Na ndio maana unakuta kitu kidogo tu lakini kinakuzwa kinakuwa kikubwa sana. Na ndio maana wanaweza wakasema sababu zao za msingi, lakini sisi tulivyochunguza na tukaelezwa kwa nini wametoka na baadhi yao, kwa sababu sio wote ambao hawaipendi stendi. Hao wamiliki wa mabasi wapo ambao wanaisemea stendi tu vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanachosemea ni kwamba ilikuwa tu ni issue ya kibiashara na wala sio kwamba changamoto za stendi ndio zilizofanya wao watoke nje.
Walikuwa wanawafuata wateja walipo, wanaamini.
Ndio wanaamini hivyo. Hiyo ndio sababu kubwa.
Panapokuwa na watu wengi kama ambavyo kumeanza kuwa saizi, ishu pia ya ulinzi lazima iwe inazingatiwa sana. Unajua stendi hizi zikishakuwa na watu wengi, manake na watu ambao pia wanataka kufanya uhalifu wao wanakuwa hapo hapo, vibaka wanaongezeka hapo hapo, na watu ni wengi, wengine ndio wageni hawajawahi kuingia pale.
Ni sawa kabisa. Ndio.
Kuna mtu ambaye amesafiri mara kibao lakini hajawahi kusafiri kutokea pale au kushukia pale, na siku hizi kuna safari za usiku, manake usiku pia utakuwa una watu wengi.
Ndio. Sahihi.
Mmejiandaaje kwenye swala la kuhakikisha watu wapo salama ndani pale?
Katika swala la usalama tuko vizuri, tumejipanga vizuri kwa sababu vyombo vyote vya usalama vinapatikana ndani ya kituo chetu. Kwanza kuna jeshi la fire liko pale na liko na gari lake pale. Kwa ajili limekaa pale kwa ajili ya ikitokea changamoto yoyote wako pale kwa ajili ya kuhudumia. Lakini pia tuna Trafiki, ofisi ya trafiki wako pale na wanatoa huduma mbalimbali. Lakini pia polisi wana ofisi zao, lakini kuna uhamiaji wako pale kwa ajili ya kushughulika na raia wanaotoka nje ya nchi. Lakini pia tuna LATRA ambao wanahakikisha usalama wa abiria anapokuwa safarini. Lakini pia tuna ofisi ya meneja ambayo imejaa wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Na zote hizo ni juhudi za kuonyesha kwamba namna gani serikali inajali kile kituo, imeleta huduma zote pamoja ili wananchi waweze kupata huduma zote kwa pamoja. Ni vigumu kuweka hizo huduma zote katika vituo vya nje. Kwa mfano Urafiki, huwezi tena kupeleka hizo ofisi ili wahudumie watu ambao watakuwa pale. Kwa sababu ya usalama wa raia wetu, ndio maana tunahimiza watu wote wapandie kituo cha Magufuli ili waweze kupata hizo huduma pale inapohitajika.
Miongoni mwa sababu ambayo pia ilikuwa ikitajwa kama inayowafanya wasiingize mabasi pale ni tozo. Hebu wasaidie watu utaratibu wa mabasi kulipia kuingia pale, wanalipaje, utaratibu upoje mpaka anaingia na kutoka?
Katika swala la tozo, tozo zilizopo ni za kawaida kabisa, ni hela ndogo ambazo kimsingi jengo letu lile majengo yetu na miundombinu ya kituo, kwa sababu wananchi wanayatumia, ina maana kutakuwa kuna uchakavu. Kwa hiyo ni lazima tu mtu achangie kitu kidogo kwa ajili ya marekebisho. Kwa hiyo ukiingia getini utalipa 300, lakini ukienda chooni utalipa 200. Ya hela ambayo Mtanzania yote anaweza kuafford. Ndio.
Na wenye mabasi wana utaratibu gani wao?
Wenye mabasi wanalipa shilingi 3,000.
Walipa 3,000 kila
Ndio.
Pale getini.
akiingia
Yes.
Okay.
Sasa kwa anakimbia nini ndugu yangu Mgeni?
Sasa wanakimbia kitu gani?
Sababu hiyo pia ni hela ndogo.
Mpaka na kwa mtu ambaye alikuwa fahamu, kwa sababu limekuwa ni jambo kubwa, ni wote waliamua kutoka na kwenda kupeleka vituo, kwenda kuanzisha nje, ama kuna watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa huduma?
Hapana, kama nilivyosema mwanzoni, hao wamiliki wa mabasi wamegawanyika. Wapo ambao walitoka nje, lakini wapo ambao walibaki pale pale Magufuli wanaendelea kutoa huduma zao pale. Ndio.
Kuna mabasi ambayo mengine yatataja kwa majina hapo, lakini identity yao imekaa nje ya stand, yani kitaja, yani kwa mfano hata wakati ipo Ubungo, wenyewe walikuwa hawapo Ubungo, walikuwa hapo nje ya Ubungo.
Yaani pamoja na mbali na kwamba changamoto iliyojitokeza inakuja kutafutiwa suluhu kwa sasa.
Yani ilikuwa yani identity yao inaonyesha kwamba yani wao sio watu wa kuwa ndani ya stand, yani inavyoonekana hivyo. Kuna kampuni ambazo zina vibali hata vya kukaa nje ya kuwa na ofisi za kupakia abiria nje ya stand.
Yes, na hapo hapo nilikuwa nataka nimuulize pia kwamba je, watu wanaruhusiwa, kwa mfano kama mwenye kampuni anaruhusiwa atoke tu moja kwa moja aende akapakie nje ama ni lazima aingie ndani?
Hapana, kwa sasa hivi utaratibu uliopo unatakiwa uingie upakilie ndani kwa sababu za kiusalama nilizokwisha kuzieleza. Unatakiwa uje upakie ndani na ukaguliwe gari lako. Hakikisha liko salama ndio utoke usafiri.
Kwa ukaguzi unapotoka labda kufanyia service chombo chako mpaka uje kupakia abiria, ukaguzi unaanzia ndani ya stand kwa sababu vyombo vyote viko pale.
Unaanzia ndani ya stendi. Ya. Kwa hiyo uruhusiwi kumbeba abiria kabla hujafika Magufuli. Na ukishafika Magufuli wakati wa kurudi unatakiwa umshushe abiria pale ndio uondoke uendelee na safari zako.
Ndio ondoke.
Unajua mimi nataka nimuulize kaimu hapa. Changamoto hii imedumu kwa muda mrefu. Inawezekana kuna vikao ambavyo tayari mmekwisha kukaa kutazama namna ambavyo mnaweza mkalitatua hili jambo mpaka sasa ambapo tumekuja kuona ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya wizara wameamua kuja kulivalia njuga jambo hili. Mnawahakikishia watu kwamba jambo hili halitajitokeza?
Mara kuna mtu kaniambia hii nguvu ya soda hii inakuwaga hivi hivi,
Hii nguvu ya soko, kwa sababu mpaka sasa kinachoonekana ni kama bwana hii ni lwahele, kesho tu tena watarudi kule kule kwa kuwa.
ukisahau wanasahau. Imejiandaa kweli kwamba tukae miaka 10 20 tukiwa hivi.
Yaani kwamba sasa hivi tumeamua kurudisha kweli mabasi pale kama ambavyo ilivyo, ni moja kwa moja.
Ya, mimi na washauri wamiliki wa mabasi ni vyema kutii mamlaka mliowekewa. Kama mamlaka mliowekewa imesema kituo ni Magufuli, hamna sababu ya kuvutana na mamlaka mliowekewa. Ya, kwa sababu kama tunavyoona mji wowote lazima uwe na mipango miji. Ehe, kama tunavyoona airport imetengwa iko kule, lakini SGR imewekwa iko kule, bandari tunaona iko kule. Sasa katika hivi vyote vitatu watu hawajawahi kulalamikia, lakini Magufuli nayo imeplaniwa ikae pale. Kwa hiyo ni vema wote kwa pamoja tuunganishe nguvu zetu kuhakikisha kituo chetu kiko salama na vizuri, kinatoa huduma nzuri zinazostahili, kwa sababu serikali tu Haiwezi ikaendesha kile kituo kikaonekana kina ubora, na wananchi nao wanahitajika kuweka nguvu zao pale ili kituo kiweze kuonekana kinatoa huduma bora.
Mimi nataka nimuulize swali lakini sidhani kama anaweza akanijibu kama meneja.
Yeah.
Kwa namna jiji la Dar es Salaam lilivyo, tunapaswa kuwa na stendi moja kuu kama ile, au tunapaswa kuangalia pia uwezekano kutokana na umbali, kwa sababu kuna wananchi wengine wanasema toka Kigamboni wapi wapi, wakati hizi zilivyokuwa zimeanzishwa zisizo rasmi zilikuwa zinasaidia kwa namna moja ama nyingine, tofauti na mtu atoke Kigamboni anapanda gari saa 12 mpaka awai Mbezi saa ngapi, anatoka saa ngapi kule.
Kuna unajua hizo pia ni juhudi za kutoa foleni katikati ya mji ambazo ilionekana kwamba stendi ikiwa katikati ya mji kunakuwa na msongamano, watu hata wanachelewa maofisini kwa sababu watu wote wanaelekea
Msongamano.
Eneo moja.
stendi eneo moja. Kwa ile ilikuwa ni juhudi pia ya kutoa hiyo foleni, watu waanze kuflow vizuri kwenda maofisini. Ya, lakini kwa magari ambayo yanaenda kusini kuna stendi ambayo iko Mbagala. Kwa hiyo yale hayaanzii Magufuli. Ya, kuna stendi iko Mbagala na inaendelea na kutoa huduma. Ehe, sasa kwa mikoa mingi tutakubaliana kwamba mikoa mingi inatumia Morogoro Road, na kwa sasa hivi baada ya barabara kukamilika wengine wanapitia hii ya Bagamoyo. Lakini ukiangalia ukanda huo wote wana uwezo wa kutumia stendi ya Magufuli na wakasafiri vizuri bila kuingilia foleni ya mjini. Kwa hiyo ni swala linaeleweka tu vizuri.
Kwa hiyo kauli ya mwisho meneja ambayo unatuhakikishia kwamba hii sio nguvu ya soda. Kwa sasa mmeamua kulivalia njuga jambo hili.
Tutakuja kuendelea kuzungumza na kaimu meneja, naamini Leonard Nguve tunaye hapa.
Okay, labda
Nitakuja kumuuliza pia, nimeona ubunifu jana, nilikuwa napita Shekilango naona abiria wanakaa hapa, mwenye basi anakuja na gari ndogo anawabeba anawapeleka Magufuli anawapakia. Nitakuja kumuuliza huu ubunifu wanauruhusu. Tukirudi hapa ni news update, tutakuja kumalizana naye vizuri baada ya kurejea. Usiondoke.
Hizo mambo yanaenda.
Uzuri bado tunaheshimiana, that's it. Yeah.
That's good.
Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Una wajibu wake.
Wanawake wameinuka kiuchumi kwa sababu ni mfumo uliotengenezwa wainuke. Wakienda huko kwenye mabenki kuna mikopo wanawake, wanawake wana vikundi, wanawake wana vikoba, wanawake wana vitu vingi sana vinavyowasaidia kuinuka.
Oh yes.
Sasa hivi hapa Tanzania wanawake wanaweza kuwa mabilionea kuliko sisi wanaume kwa haraka, kwa sababu mifumo ya wanawake imerahisishwa.
Updates, mimi ni Godfrey Mengele. Wananchi wa vitongoji vya Bugegelema, Mwakidom na Mwakabilu kata ya Mbogwe wilaya Nzega mkoani Tabora wamepinga kiwango cha fidia kinachopangwa kutolewa kwa ajili ya kupisha ujenzi wa kambi ya jeshi, wakidai shilingi 800,000 kwa kila hekta ni kidogo, na wakilalamikia kutoshirikishwa kwa kutosha katika mchakato huo. Baadhi ya wananchi wa vitongoji wa maeneo hayo pia wamedai kutishiwa na watu wanaojitambulisha kuwa wanajeshi na kuwaagiza kuhama kabla ya kukamilisha taratibu za fidia.
Hayo mahudhurio watuomba, diwani alikuja na mtendaji, tunaomba tuandike basi mahudhurio kama mkutano, sawa. Lakini sisi tuliwaambia sasa mahudhurio ya nini wakati tumekuja tu kama hapa, hatutaki mahudhurio, hamna. Tunaomba ni jamani, tuandike tu mahudhurio kwenye mkutano. Kumbe yale mahudhurio ndo akatubadilikia, yale ndo yakawa makubaliano yetu, lakini sisi hatukubaliani nao. Tunaishi kwa hofu. Watu wanakuja kwa magazibu, wanakuja wamevalia nani usoni, hata kumtambua humtambui. Sasa itakuwa ni kweli kama ni kambi la jeshi linalotambulika kweli, kwa nini tufanyie hivi? Wao kwa madai yao walisema kwamba watupe fidia tuondoke. Sasa na sisi madai yetu, hatutaki kuuza makazi yetu kwa 800,000. Hatutaki kupokea fidia yoyote kupitia makazi yetu, bala tubaki na makazi yetu.
Eneo la kilimo cha mbogamboga limekamatwa katika kata ya Kunduchi wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam baada ya kubainika kuwa linachepusha maji na kusababisha baadhi ya watumiaji kukosa huduma hiyo. Akishiriki operesheni hiyo, meneja wa DAWASA Tegeta Mhandisi Edson Robert amesema hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kuhakikisha taratibu za matumizi ya maji zinafuatwa kisheria, huku akieleza kuwa mamlaka itaendelea na operesheni ya kuwatafuta watu wanajiunganishia huduma za maji kiholela na kuchukua hatua dhidi yao.
Tupo moja ya eneo ambalo wanalima mboga mboga kwa muda mrefu, tulikuwa tukifuatilia tukishirikiana na watu wanaozunguka eneo hili kupata taarifa sawa. Tumegundua ni sehemu ambapo Wakazi au wafanyakazi wa eneo hili wanatumia maji kinyume na taratibu ambazo tumeziwekea. Wametoboa bomba zetu wakijaza mitaro makusudi, hali wakijua na wanafanya biashara ya kuuza mboga mboga baada ya kufanya kilimo chao. Kwa muda mrefu kulikuwa na changamoto ya upotevu wa maji. Asilimia kubwa ya maji ambayo tunazalisha hatuyapati mauzo yake, na hii ni moja ya chanzo cha upotevu wa maji, matumizi ambayo hajaruhusiwa. Hii ni miongoni mwa maeneo ambayo tunapambana kwa muda mrefu kutafuta watu ambao wanatumia maji kinyume na taratibu za kwetu.
Zaidi ya watu 100 wamefariki dunia baada ya mgodi mdogo wa dhahabu kuporomoka katika kijiji cha Zombowe magharibi mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyosababisha vichuguu vya chini vya ardhi walikokuwa wakifanya kazi wachimbaji kuanguka na kuwafunika. Waokoaji wamefanikiwa kutoa zaidi ya miili 100 huku juhudi za kutafuta manusura na kuendelea kuondoa miili zikiendelea, wakati idadi kamili ya waliokwama mgodini haijajulikana mpaka sasa. Waathirika wanadaiwa kuwa raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati pamoja na Cameroon, huku mamlaka zikiendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo. Na huo ndio mwisho wa News Updates kutoka hapa EastAfricaRadio. Mimi ni Godfrey Mengele, endelea kufuatilia vipindi kutoka hapa EastAfricaRadio.
Ya namna ya wao kupata pesa. Mwanamke akienda mahali milango inafunguka haraka, anapita, huyu ni mama, huyu ni mwanamke. Lakini sisi wanaume njia yetu imewekwa miba mingi sana. Njia yetu imeweka miba mingi sana. Sasa shida inakuja kwamba mwanamke anapopata yale mafanikio anashindwa kurudi huko nyumbani. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Wewe ni mwanamke, unaweza kuwa na elimu, unaweza kuwa na degree zako, unaweza kuwa na pesa zako, unaweza kuwa na cheo chako, lakini unaporudi nyumbani wewe ni mama, wewe ni mwanamke, unatakiwa kubaki kuwa mwanamke. Lakini mwanamke huyu akipata pesa sasa anashindwa. Niliwahi kusema mahali kwamba mwanamke hawezi kubeba vitu vyote viwili. Ukimpa hela na ndoa, ataachana na ndoa, atabeba hela.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Mapenzi ya kwako wewe na mapenzi ya Naran Dunia ya Alikiba yalianza vipi? Nini chanzo cha wewe kuupenda wimbo wa Alikiba Mapenzi ya Naran Dunia?
Of course ni nyimbo ambayo inazungumzia vitu vya kweli. Sometime mtu anaweza akawa na rafiki lakini wewe ukamwacha mtu wako kwa sababu ya rafiki aliye naye, lakini ndio maana anasema yule mimi alikuwa rafiki yangu tu, lakini wewe umediriki kumwacha mpaka ajiue. Kwa hiyo kuna muda mapenzi yanahitaji userious, lakini kuna muda mapenzi yanahitaji uwe charming ili mwenzako aweze kukuelewa. And sometime unatakiwa umwambie mtu ukweli for the first day ambao mnakuwa mpo pamoja kwamba mimi ni mtu wa aina hii. Of course kama mimi mtu wangu anajua ni mtu wa masiara.
Ulishamwambia kwamba mimi hapa ni mtu wa masiara.
Yani yeye anaweza akawa yupo hapo na nikamtambulisha nikamwambia huyu hapa boyfriend wangu.
Naamini Leonard Nguvi ambaye ni kaimu meneja kutoka stendi ya Magufuli, tukizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, utaratibu wa sasa ambao unaendelea pale baada ya mabasi yote kutakiwa kuingia pale kutoa huduma zake. Na umesikia akizungumza kuhusiana na hali ilivyo, hali ni shwari kwa mujibu wake na mambo yanakwenda vizuri, hakuna changamoto. Baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa amevikanusha kwamba semaje, matundu matatu ya vyoo kwenye stendi kubwa kama ile, mwenyewe nilishtuka nikasema jamani, hii ni hatari kweli kweli.
Haviko hivyo.
Sisi tumerejea hapa na endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966. Tuanzie na ile ambayo niliondoka nayo, turudi kwenye issue ya maji ambayo na yenyewe pia imekuwa ikizungumzwa. Mnaruhusu watu kutoa abiria wao huko waliko kwa mabako wa magari ya special hire na kuja kuwabwaga pale stendi na kuwapakia kwenye magari yao na kuondoka sasa na safari. Ni ubunifu.
Wanaruhusiwa.
Ni katika ubunifu wa biashara.
Ni katika ubunifu ndio.
Kwa sababu hawajakatazwa kufungua ofisi zao.
Ndio.
Maana ofisi unaweza kuwa nayo kukusanya watu wako, sasa twende Magufuli.
Unajua hii nilishuhudia wakati fulani Iringa. Iringa wakati nao wamehamisha stendi katikati ya mji wakapeleka nje ya mji. Ilikuwa ni hivyo hivyo kwa sababu tayari watu washazoea kupanda gari maeneo ya mjini. Kwa hiyo kwa sababu vituo vilikuwepo pale, mtu anaangalia tu idadi ya abiria ambao nipo nao na mahusiano mazuri ya abiria.
Kwamba leo hii nikikupoteza wewe kesho uweze kuja tena kurudi kwangu.
Siwapoteze hao.
Ndio.
Kwa hiyo kama hili na hapo wameanza kulichukua ni ubunifu wako wewe.
Na jana nimeiona jana, nimeona special ya kama mbili hivi. Nimeuliza jamani vipi? Akasema hizi zinachukua abiria wao wa usiku, sababu ilikuwa kama saa 11 hivi.
Ndio.
Wa usiku alafu wanapeleka Magufuli, alafu ndio wanaenda kuanzia safari kule.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo utaratibu ni kwamba abiria wote watashuka stendi ya Magufuli
Kuondoka.
Ndio, huo ndio utaratibu.
na watapanda stendi ya Magufuli.
Ndio, sahihi.
Hata kama basi langu ambalo nilikuwa nimepanda makao yake makuu yako Manzese, ambapo ndo nyumbani kwangu.
Manzese.
Ndio.
Bwana tuondoke na basi ukanishushe mimi Manzese ndio kwetu.
Sababu
Hapana.
kuna watu wanashukia Kibo, wanashukia wapi wapi mpaka waje kufika Manzese.
Hairuhusiwi.
Kwa basi litoke Magufuli likiwa lina mtu.
Utaratibu, yes, linatakiwa litoke empty.
Empty. Mnahakikishaje kwamba limetoka empty?
Trafiki wapo kwenye pointi yao pale, gari linapotokea lazima kwanza wakutane na gari ambalo limerudi, lakini pia gari ambalo limeingia ambalo linataka kutoka.
Kaguzi sio? Miongoni mwa huduma muhimu kwenye stendi zote ambazo tumekuwa tukizungumza ni huduma ya maji pia. Mfumo upoje pale?
Ya, labda ni kwa sababu elimu haina mwisho na kwa kuonyesha umuhimu kwamba tunawapenda wananchi wetu na tunatoa huduma ambazo ni bora.
Maji yapo.
Tunazo pampu. Kwanza tunao mfumo mzuri wa maji ambao yanatoka masaa 24. Kwa kuzingatia hilo, tunavyo visima. Tunacho kisima kikubwa kabisa ambacho pampu yake ina uwezo wa kuzalisha lita 450,000. Na katika kisima hicho maji ambayo yako pale lita, kisima kimoja kina lita 150,000 ambayo haya hapa ni reserve kwa ajili ya fire. Lakini 300,000 ni matumizi mengine ya chooni, lakini na matumizi mengine labda kwenye migahawa na kadhalika. Na kisima hicho kina uwezo wa kudumu kwa siku 3 ikitokea maji ya DAWASCO yamekatika. Hiyo reserve inaweza kutusevu kwa muda wa siku 3. Pamoja na hayo, kama itachukua muda zaidi ya siku 3, tunavyo visima ambavyo vimechimbwa na halmashauri ya manispaa ya Ubungo, visima viwili. Na visima hivyo vina uwezo wa kuzalisha 100,000 kwa lisaa, lita 100,000 za maji kwa lisaa moja.
Kwa lisaa.
Kwa hiyo hizo zote ni juhudi za halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuhakikisha huduma ya maji inatoka na inawasaidia wananchi watumiaji wa kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli. Ikitokea kama labda maji hayajatoka, litakuwa tu ni swala la kiufundi. Kwa mfano pampu labda imeungua au imepata hitilafu. Kwa hiyo ni swala ambalo haliwezi likachukua hata lisali moja, linarekebishwa na hali inarudi kama kawaida. Kwa hiyo wananchi ni waase kwamba pale wanapoona kwamba kuna changamoto labda ya maji, ni swala tu labda la kiufundi, lakini sio la kimiundombinu. Kwa hiyo wawe wapole, kwa sababu tumejipanga vizuri na ufafanuzi nimeshautoa vizuri. Waelewe tu ya kwamba huduma zipo na watu waamini kwamba tuna uwezo wa kutoa hizo huduma. Lakini pia kama kuna changamoto, mtu asipende tu kuongea, hana data zozote. Ofisi ya utawala ipo ndani ya ofisi ya meneja, aje aeleze hiyo changamoto yake na ataweza kupewa ufafanuzi zaidi kuliko kuongea au kwenda kupublish kwenye vyombo vya habari issue ambayo mtu hana uhakika nayo.
Kaimu meneja, mlijifanyia tathmini wenyewe kabla ya maamuzi haya ya kusema sasa stendi irudi, kwa maana ya upatikanaji wa huduma zote za msingi, sababu wakati huduma ilipokuwa kubwa inawezekana mlikuwa mnafanyia tathmini, lakini mara baada ya vile vikao vinavyoendelea kwamba sasa turudi utaratibu uendelee stendi pale pale, mlifanya tathmini ya kila changamoto ambayo ilikuwa inaelezwa?
Tumefanyia tathmini ya kila changamoto ambayo imeelezwa na tumejipanga kutokupuuza changamoto hata moja. Kwa hiyo changamoto zote tunazifahamu, tumeshazipokea, zile ambazo tutaziona kwamba kweli hii ni changamoto. Kwa sababu Magufuli sio mbinguni, changamoto lazima tu zitakuwepo. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha hatupuuzi changamoto ambazo wananchi wanazilalamikia.
Kuzifanyia kazi ndio.
Zote tutazishughulikia. Sema sasa ni swala la kupeana muda. Kuna zingine zinatatuliwa hapo kwa hapo, lakini kuna zingine zinahitaji muda kidogo kwa ajili ya marekebisho.
Sema kaka, hii ni maumivu sana sasa watu wenye kipato cha chini. Unajua swala la kusafirisha mzigo tu kwa mfano kutoka pointi moja mpaka kuja kufika Mbezi ni sasa na nauli ya kutoka hapa mpaka unakoelekea.
Yaani umeona mmiliki mmoja anasema unatoka Mkoani huko kwa shilingi 20,000, ukifika Mbezi kwenda kwako ni 25.
25,000.
Sasa ndo maendeleo hayo sasa.
Labda hilo nalo nilifafanulia. Pale ndani ya kituo chetu tuna mausafiri ya aina mbalimbali. Mtu anaposhuka kwenye basi lake kuna ni mwendo kasi umeshaletwa pale, unageuzia pale.
Unageuzia pale nimeona.
Kwa hiyo mtu utaangalia mfuko wako, unatumia bodaboda ziko pale ndani, au unatumia bajaji ziko pale ndani, kuna taxi ziko pale ndani. Lakini pia kama hautaki kutumia vile ambavyo viko pale, hizo sosi za usafiri ambazo zimewekwa pale, una uwezo wa kuvuka barabara ukapanda daraja. Nadhani mnaliona hilo daraja pale Mbezi. Ukipanda ile daraja kwa ng'ambo yake kuna stendi ya daladala ambayo kuna mausafiri yanayoenda sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo daladala nadhani sasa hivi nauli ni 700. Kwa hiyo ni bei ambayo mtu mwenyewe unachagua utumie usafiri gani. Na namna ya kufika stendi, kuna watu wanaoendesha toroli ambaye ana access ya kukuchukua ndani ya kituo, akaendesha akatumia toroli yake kubeba mzigo wako na akavuka stendi.
Mpaka unafika stendi.
Na toroli tumewawekea limit kwamba hauruhusiwi kumbeba abiria ukamleta mbele ya stendi, sehemu ambayo kuna hizo nani aina mbalimbali za usafiri, ukazidisha nauli, ukazidisha gharama ya 2000. Kwa hiyo kama kuna ambaye amewahi kuchajiwa zaidi ya hapo, angeweza kuja kwetu akaripoti na huyo mtu tukamchukulia hatua za kisheria.
Basi ni juzi nitakuwa ni ripoti. Juzi tu hapo.
Yaani ni swala la kutoa tu elimu wananchi waelewe, lakini mipango yetu ni mizuri na kila kitu tumekiseti vizuri.
Mimi najua jana akanipigia ndugu yangu mmoja anaitwa Oliver Moto. Bwana, nimekwama hapa, naomba unisaidie kwa sababu mzigo natakiwa niutoe hapa niupeleke nyumbani. Nimeambia shilingi 15,000.
Naona sasa.
Yeye alikotokea nauli kanipa shilingi 20,000.
Kwa sababu nauli ya Morogoro hiyo.
Sasa hiyo 15,000 nauli ya kutoka hapo mpaka wapi? Morogoro.
Tumalize na ile ambayo nimeona mtu pia ameniandikia hapa. Miongoni mwa kitu ambacho pia abiria walikuwa wakitamani kirekebishwe ni comfortability yao. Kiingia Magufuli kama wanagombaniwa sana. Sasa huwezi kujua nani mwenye basi, nani ni anataka kuniibia, nani. Kuna utaratibu wote wa kuwafanya hata wanaotafuta abiria pale kuwa na kaustaarabu fulani hivi kwamba abiria akija anajua nimeingia stendi kuchagua basi niondoke.
Sawa, ni sahihi kabisa. Wale watu wanaong'ang'ania abiria hawaruhusiwi. Kile kitendo wanachofanya ni kinyume na sheria.
Wanakaa kabisa pale kwenye milango pale, njoo huku, unavutwa na begi lako tuondoke. Kwa kama ni mzembe unaibiwa.
Na tuna
Mpaka uje ufike umechoka.
Umechoka. Hawaruhusiwi kumbe.
hawaruhusiwi kung'ang'ania.